Kitunguu, endelea kuwa macho. Mimi naenda kujisaidia haja ndogo imenibana.
Usiwaze.
Ushanisikia. Usiniangalie unaniuzi.
Usiwaze. Hili jambo nalimudu.
Ah.
Nauthali, muda ndo huu. Naomba nikufungue. Na nafanya hivi kwa heshima baba yako, kwa sababu nimeishi naye vizuri sana.
Huyo mtoto mmeenda kumchukua, mmemwachia wapi? Mbona mjaja naye?
Na watu kuachana Nauthali, wamempeleka wapi?
Mmoja hata sielewi. Mmetoka zangu kujua kwa pombe zangu mmekuja hapa siwaoni. Sijui ameenda wapi, ameniuzi.
Acha kutudanganya kijana. Kwa nini mmemwachia Nauthali? Piga magoti hapo tukuchinje.
Huyo hajamtorosha Nauthali. Na mtu katu.
Umejuaje?
Kuna hatari hapa jua.
Kwa hiyo inakuwaje?
Bila kumwagilia. Kuna mtu kajichanganya.
Vipi hicho chakula umeshapika?
Ndiyo, na sumu nishanunua Yashkan, lakini naogopa.
Asa unaogopa nini mpenzi? Au unahisi sikupendi?
Hapana, sio hivyo. Naogopa tunaweza tukaingia hatiani. Hii ni kesi ujue.
We malize. Mimi sitaki kusumbuka kwenye mahusiano yangu.
Yashkan, mimi nakubali kuua mtu. Yote kwa sababu yako. Sasa ole wako uniache. Ikiwezekana tuoane kabisa.
Hiyo ndio plani yangu. So kuhusu hilo usiwaze.
Sawa. Naenda kurekebisha.
Pole sana madam kwa tatizo lilokukuta.
Hii ndio maana ya vita sasa.
Madam, sijui kwa nini moyo wangu unaniuma sana.
Moyo wako unakuuma?
Ndiyo madam.
Hebu leta mkono wako. Hii ndio dawa ya msaliti.
Nimependa ulivyotoa adhabu kwa haraka kwa msaliti kama huyu.
Muuaji wa upanga atakufa kwa upanga. Japo bado kuna kazi ya kufanya.
Kipengele kimebaki kwa Nauthali na sijui ameelekea wapi, na tunatakiwa tuwe makini sana. Safari hii atakuja na nguvu ya mamba majini.
Mahakama yangu tukufu, siwezi kufunga mtu kwa kesi ya kufa. Atakavyokuja ndo nitampokea.
Usijiamini sana Bibi Nununu, utapigwa na kitu kizito.
Vipo vya kunitisha, ila sio na usafi.
Maneno nayatupa hayo.
Na uwezo ninao pia. Hebu twende tukaendelee kumsaka.
Vipi madam, umeona chochote?
Yule pacha yako Asha amekufa. Nimeona mzee Kirua ndo alifanya hivyo, walizani ni wewe.
Unashangaa shangaa nini hapa? Muone mimi macho yake. Twende nje tukaongee.
Baba,
Vipi?
safi. Ila nimeshangaa tu leo umewahi kurudi nyumbani.
Wakati natoka si nilikwambia leo nitafunga kazi mapema.
Okay. Karibu nyumbani dadi. Na chakula kiko dining table.
Sawa, asante sana, ila nitakula baadaye kidogo.
Dadi.
Okay, basi nitakula.
Mambo ndo hayo sasa.
Na vipi kuhusu maendeleo hapa nyumbani?
Hapa shwari. Off kwako.
I'm good.
Sawa.
Okay, mimi nipo ndani. Ukiwa na nafasi uje tuongee kidogo.
Na mimi?
Ndiyo, na wewe. Ni mtoto mwingine zaidi yako jamani.
Sawa baba. Nimekuelewa.
Sawa.
Ila unachokiona hapa ukiache kama kilivyo. Huwezi ondoka nyumbani kwenu. Binti mkubwa kama wewe, zururu zururu kwenye majumba ya watu, kwa nini usiolewe?
Shangazi, kwani vibaya mimi kuja kumtembelea mjomba wangu?
Ina maana nyinyi ndio watu wa kutembelea watu. Umesikia hapa hospitali?
Shangazi,
Hakuna cha shangazi. Mimi sitaki watu nyumbani kwangu kwa sababu mmezidi. Akitoka huyu anakuja huyu, akitoka yule anakuja huyu, na ufanye usichelewe kuondoka, kwa sababu humu ndani hakuna chakula wala hela. Mjomba wako kama unavyomuona hapa, ohe hai wale wa kesho, muda wote anaweza kafa.
kwani mjomba nini kimemkuta?
Mimi sio daktari, na usirudie tena kuuliza maswali yako hayo. Sasa ole wako,
Sawa shangazi, nimekuelewa.
nataka ukae kimya sasa, lopoka.
Mzee wako anasemaje?
Hii ishu ishakuwa ngumu Yashkan. Tukifanya kwa miemko tutajikuta wote tuko jela.
Jela anakaa watu Danika, sio mizimu. Wewe unaogopa nini? Tatizo lako wewe unipendi.
Unanitafsiri tofauti na sijui lini utakuja kuniamini. Kingine, tumwachie tu yule kijana uhai wake, tutakuja kupata laana za bure. Kikubwa amini tu mimi nakupenda na siwezi kukuacha kamwe.
Hebu acha kunipanga mimi. Alafu hujui kwa nini nakwambia jamaa uawe.
Mimi sijui, hem niambie sababu ya kutaka kumuua yule jamaa.
Wewe fanya, alafu nitakwambia sababu.
Hapana, sitaki. Na nimeshaga ili kufanya unyama huo. Kama unaamini sikupendi sawa. Na baba ameniita, anataka kuongea na mimi. Na sijui anataka kuongea nini.
Utajua wewe mwenyewe na babako. Alafu kama vipi, kila mtu afanye maisha yake. Wewe unafikiri nikakosa mwanamke nikimtaka?
Asa maneno yote yametokea wapi Ashkan?
Chooni.
Ndio mama.
Ndio nimekuja baba, ili tuzungumze kama ulivyohitaji.
Okay. Nilikuwa naangalia mazingira hapa nyumbani, lakini hata hapa pia tunaweza tukaongea. Danika, mimi nafanya kazi Ilala kule Kariakoo, na kuna watu wengi mashuhuri nakutana nao, sijui unanielewa.
Ingia kwenye pointi baba, mi bado niko na wewe.
Kuna mwanaume natamani uwe naye binti yangu, japo ni jambo la aibu sana katika utandawazi wa sasa hivi, baba kumwambia mtoto maneno kama haya.
Baada ya kuniona niko nyumbani kwako bila ndoa, ndo naamua unifukuze baba?
Hapana binti yangu, sina maana hiyo. Ndoa ni baraka, na ukiwa kama binti mzuri ni lazima upate mume.
Abe shangazi.
No, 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 sari.